Mama, asante mama, asante, asante.
Usiku wa Agosti 14 unaweza usisahaulike haraka katika maisha ya kisiasa ya Ummy Mwalimu. Hii inatokana na uamuzi wa Rais Samia Suluhu Hassan kumweka kando katika mabadiliko madogo aliyoyafanya katika baraza lake la mawaziri. Ummy ambaye ni mbunge wa Tanga Mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ni miongoni mwa mawaziri wachache waliodumu katika baraza la mawaziri kama mawaziri kamili kwa takribani miaka 9 mfululizo, kisha alihama kutoka hapa kwenda pale. Ukijumuisha miaka 9 ya uwaziri na miaka 5 ya naibu waziri kuanzia mwaka 2010 hadi 2015, Ummy anakuwa na miaka 14 ndani ya baraza la mawaziri akihudumu katika tawala tatu tofauti. Tawala hizo ni ile ya Jakaya Kikwete, John Magufuli na sasa Rais Samia Suluhu Hassan. Ummy amekuwa mmoja wa mawaziri waliohudumu Wizara ya Afya kwa kipindi kirefu na ndani ya utawala wa awamu ya tano ulioingia madarakani Novemba 5, 2015 na kuunda serikali Disemba mwaka huo hadi ulipokoma Machi 17, 2021, alikuwa waziri katika wizara hiyo. Huo ulikuwa utawala wa Rais John Pombe Magufuli ambaye alifariki dunia Machi 17, 2021 na nafasi yake kushikwa na Samia ambaye wakati huo alikuwa makamu wa rais. Katika utawala wa Magufuli, Ummy ambaye kitaaluma ni mwanasheria alikuwa miongoni mwa mawaziri sita ambao hawakuwa wanaguswa kwenye panga pangua. Wengine ambao hawakuguswa na wizara zao kwenye mabano ni Jenista Mhagama ambaye alikuwa sera, bunge na uratibu, Profesa Joyce Ndalichako elimu, William Lukuvi ardhi, Dr. Philip Mpango fedha na mipango na Dr. Hussein Mwinyi wizara ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Kwa sasa Dr. Mpango ni makamu wa rais wa Tanzania na Dr. Mwinyi ni rais wa Zanzibar. Ummy aliyezaliwa Septemba 5 mwaka 1973 alikuwa sehemu ya baraza la kwanza la Magufuli alilolitangaza Disemba 10, 2015 alipoteuliwa kuwa waziri wa afya. Miongoni mwa mambo ambayo yatakumbukwa katika uongozi wake ni pamoja na namna alivyopambana na mlipuko wa Uviko 19 uliolipuka mwaka 2020. Mlipuko huo wa kidunia ulisababisha vifo na kuathiri shughuli mbalimbali za uzalishaji na maendeleo duniani. Hivi ndivyo safari ya Ummy ilivyoanza. Ummy alichaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum wa wanawake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, nafasi ambayo aliitumikia hadi mwaka 2015. Akarudishwa tena bungeni katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi viti maalum kwa mara nyingine kabla hajagombea jimbo la Tanga Mjini mwaka 2020 na kutangazwa mshindi. Ummy Mwalimu ameshika nafasi mbalimbali katika ulingo wa siasa ambapo mwaka 2015 alikuwa mjumbe wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge na mwaka 2014 hadi 15 alikuwa mjumbe wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Amewahi kuwa naibu waziri wa ofisi ya Rais mazingira na mwaka 2010 hadi 2014 alikuwa naibu waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake na watoto. Mwaka 2014 alikuwa naibu waziri wa sheria na katiba, nafasi aliyohudumu mpaka mwaka 2015. Ilipofika 2015 mwishoni, aliteuliwa kuwa waziri kamili katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mwaka 2021 Ummy aliteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania kuwa waziri katika Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kabla ya kurejesha tena katika Wizara ya Afya. Januari 8, 2022, Rais Samia alimrejesha Ummy Mwalimu kuwa waziri wa afya baada ya kutenganisha wizara hiyo na kuunda wizara mpya ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ambayo sasa inaongozwa na Waziri Dorothy Gwajima ambaye alikuwa waziri wa afya. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa updates mbalimbali kuhusiana na taarifa tofauti tofauti. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.